Mchungaji akaniambia, njoo mnifanyie usafi nyumbani kwangu, mnioshee vyombo, mnifulie nguo.
Mchungaji.
Mchungaji. Kabla hujaanza hizo kazi zingine, nikawa nimeenda ndani.
Mm.
Kwenda ndani sasa kipindi kile nilikuwa ni binti wa umri mdogo.
Mm.
Mchungaji yule akafunga mlango. Kufunga mlango akaniingiza ndani akanibaka. Sasa
Kwenye maisha kuna changamoto nyingi ambazo mwanadamu anazipitia mpaka kukamilisha ile safari ya maisha. Aliye mbele yako ni mwanadada ambaye ana mkasa ambao akikusimulia wewe unaweza ukapata funzo. Pengine ni mazito ambayo wewe umeyapitia, au pengine dada amepitia mazito ambayo wewe utastaajabu kuyasikia. Lakini niazime masikio kwa dakika chache ambazo utapata elimu kutoka kwa dada huyu. Mkasa huu uchukulie ni sehemu ya funzo katika maisha, usichukulie sehemu ya kucheka au kumzia kidada. Habari yako?
Habari yangu nzuri.
Labda mtazamaji angependa kujua kwa majina anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sheila Komba.
Sheila Komba. Ni nini hasa ambacho unataka kupiga story kumsimulia mtazamaji ambaye anakutazama?
Ni vitu vingi napenda kupiga stori na watazamaji.
Mm.
Katika dunia ya sasa kuna mambo mengi sana.
Mm. Mm.
Na utandawazi ni mwingi na mambo machafu ni mengi sana ambayo yanaharibu maisha ya watu.
Mm. Mm.
Nina kisa kimoja, ni matukio ambayo yashanitokea ambayo yamenihuzunisha sana mpaka dakika hii nikiyakumbuka nahisi kama nilipotea sana, nilipotea njia kupitia katika haya maisha.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa kuna kipindi nilienda kuishi kwa shangazi yangu. Shangazi yangu alikuwa anakaa huko kijiji cha Mkojani.
Mm.
Katika hicho kijiji nilikuwa ni mcha Mungu sana.
Mm.
Nilikuwa na mcha Mungu sana. Tulikuwa mimi na rafiki yangu.
Na wakati huo labda ulikuwa ni kukatisha, wakati huo labda ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Kipindi kile nilikuwa binti, umri miaka 16, 17.
Ulikuwa bado binti.
Ndio ulikuwa umri wangu.
Na ulikuwa bado hata hauna mahusiano yoyote.
Mahusiano sikuwa nayo kabisa.
Sawa.
Tulikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Angelina.
Mm.
Tulikuwa na sali kanisa moja la Adventist.
Au Adventist.
Tulikuwa ni wacha Mungu sana. Tulikuwa napenda kwenda kanisani katika ratiba zote sisi za wiki tunahudhuria, kusafisha makanisa, kufua nguo, kufanya kila aina ya kazi tulikuwa tunaenda.
Mm.
Sasa siku moja mchungaji akaniambia, njoo mnifanyie usafi nyumbani kwangu, mnioshee vyombo, mnifulie nguo.
Mchungaji.
Mchungaji. Sasa unajua sisi watu wana, yani mtu ukiwa mnasali vile mnamtukuza Mungu, unaona kama ni jambo zuri kumfulia mchungaji au kumuoshea vyombo, unahisi kama ni jambo zuri ambalo linaweza likamtukuza Mungu, au mchungaji anaweza kana kuombea vizuri.
Yaani ulikuwa unaona ni sehemu ya kupata baraka. Mm.
Siku moja rafiki yangu, siku hiyo hiyo ambayo tunaenda kufanya usafi, rafiki yangu aliumwa.
Aliumwa.
Ikabidi niende mimi peke yangu. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Ilikuwa ni saa 6 mchana. Nikawa nimeenda kwa mchungaji. Nimefika kwa mchungaji pale nikaa namuoshaoshea vyombo. Mchungaji akaniambia njoo huku ndani tuongee, tusali kwanza kabla hujaanza hizo kazi zingine.
Mm.
Nikaa nimeenda ndani. Kwenda ndani sasa kipindi kile nilikuwa ni binti wa umri mdogo.
Mm.
Mchungaji yule akafunga mlango. Kufunga mlango akaniingiza ndani akanibaka.
Mm.
Sasa nilikuwa siwezi kujizuia sababu nilikuwa ni mtu mdogo ambaye siwezi kupigana.
Mm.
Niliita majirani lakini hawakusikia.
Mm.
Kunibaka, yule mchungaji ndo akanifungulia akaniambia ukisema kwa waumini nitakusababishia kesi kwa wazazi wako nyumbani. Kwa hiyo inabidi ukae kimya.
Mm.
Au nitakuchongelea maneno ya uongo.
Mm.
Kwanza utaonekana muongo sababu mimi ni mtu wa Mungu. Kwanza sifanani na hayo mambo.
Na labda wakati umeenda kufanya usafi kwenye nyumba ya mchungaji, mama mchungaji alikuwa wapi? Tunafahamu kwamba wachungaji wengi wanakuwa wameoa, kwamba kulikuwa na mama mchungaji au ulikuwa hayupo?
Mama mchungaji alikuwa amesafiri.
Mm.
Alikuwa amesafiri. Kwa mchungaji alikuwa peke yake. Kwa mchungaji alikuwa peke yake ndio hivyo waumini wanajitolea kwenda kumfanyia usafi ili pasikae pachafu.
Mm.
Kwa kipindi alitegea mke wake amesafiri ndio kutuomba waumini. Kipindi kingi unaweza kuwa unasali kanisani, unahudhuria kanisani, unaimba kwaya.
Mm.
Unaweza kusema mtu fulani ananichekea labda au mtu fulani ananiongelea vizuri, unasema kila mtu ana lengo zuri na wewe. Kumbe alikuwa anajivutia vutia naye kasi. Ndo akaniomba kwamba nije nimfanyie usafi. Na mimi nikasema mbona kama ni kawaida, hata mama mchungaji huwa anaita watu akamfanyia usafi, watu huwa wanaenda.
Mm.
Na mimi nikasema ngoja niende sababu kipindi hicho nilikuwa sio binti mdogo, kiburi kikiwa sio kizuri. Kwa hiyo nikabidi nitii niende. Kwenda ndo akatokea hayo ya kutokea.
Mm.
Kwa sababu nilishindwa kujizuia.
Mm.
Nilikuwa ni binti mdogo. Kwa hiyo alifanikisha lengo lake, Na kanisani akawa anaonekana ni mtu mwema tu.
Na labda wewe baada ya kufanyiwa kile ulipewa vitisho vya kwamba usiseme, kwamba ukisema atakufanyia kitu kibaya. Labda wewe uliishi hivyo bila kusema au ulitoa taarifa kwa watu wa karibu na wewe?
Kwa kipindi hicho niliogopa.
Mm.
Niliogopa sababu nilikuwa mdogo. Sikusema chochote, hata nilivyorudi nyumbani nilikaa kimya.
Mm.
Lakini nyumbani naweza kuona mabadiliko, mbona huyu mtoto amekuwa hivi, amekuwa hivi, amekuwa hivi. Nikaambia labda naumwa, unasingizia unaumwa kitu kingine, lakini kumbe ndio umeshafanyiwa hivyo. Siku zimezidi kusonga, kama mwezi umepita, nikawa mjamzito tayari.
Na ukawa mjamzito.
Maana yule mchungaji alinipa mimba.
Mm.
Nilivyokuwa nimekuwa mjamzito, ndio ikabidi wazazi sasa wagundue kile kisa kilichotokea. Ndio nikakuwasimulia kilichonitokea. Akaniambia sasa mbona hukusema mapema?
Mm.
Mtu kama huyo ilibidi aadhibiwe.
Mm.
Nikasema kwa kipindi hicho basi yalikuwa shakosea, maana wazazi nao walikasirika wakapaniki juu, sikuwa na namna.
Mm.
Miaka ikaenda ikaenda, na kanisani kule niliacha hadi kwenda sababu kuliniuzi. Nikaona mbona kama unamwabudu Mungu afu tena mwisho wa siku yanakutokea mambo yasiyoeleweka. Ni mambo gani tena?
Mm. Mm.
Nikaa nimezira na kanisani sasa.
Mm.
Nikailea ile mimba, nimeilea mpaka ikawa kubwa. Nikajifungua mtoto wa kike.
Ya mtoto wa kike.
Nikajifungua mtoto wa kike alikuwa anaitwa Paula.
Mm.
Mtoto nimemlea. Sasa yule rafiki yangu ambaye tulikuwa naimba naye kwaya alikuwa ameshafanikiwa kwenda kijijini wakati huo.
Mm. Mm.
Amefanikiwa kwenda mjini.
Mm.
Ameenda mjini naye kujitafuta.
Mm.
Kila akirudi naona mwenzangu ana maendeleo.
Mm.
Mimi nikijiangalia maisha yangu naona maisha yangu kila siku ni ya kudunduliza. Niende huko nikafanye kazi hizi, nikafanye kazi hizi ili nipate kula. Alafu nikizingatia na mtoto mdogo. Nikamwambia rafiki yangu, na mimi natamani kuja huko mjini ili na mimi nijiendeleze. Rafiki yangu akaniambia usijali, kuja niende nikaseti mazingira ili mwisho wa siku na wewe uweze kuja mjini. Nikasema sawa, haina shida. Nikaa nimekaa mjini, kijijini naendelea na shughuli zangu na shughuli zangu.
Mm.
Rafiki yangu kanipigia simu kwamba njoo mjini. Nikaa nimepaki mizigo yangu mjini. Mtoto nikamwacha na bibi zake. Nimefika mjini akaniambia mimi mwenzio usione nimetajirika tajirika hivi. Kuna mambo ambayo nimeyafanya mpaka mwisho wa siku nimejikuta nini nimetajirika.
Mm.
Nitakupeleka sehemu, hiyo sehemu hutaki kuogopa. Ukishaenda hiyo sehemu mambo yako yote yatakuwa sawa. Ukitii tu vitu vinavyoendelea. Nikasema mimi kwa kuwa nataka utajiri na umaskini nimeuchoka. Nikasema hapo chap chap mimi nakubali, ngoja niende.
Mm.
Akanipeleka kweli kwa mganga.
Na mkaenda kwa mganga. Na wakati kabla ya hapo wewe ulishawahi kwenda kwa mganga kabla ya huyo ndugu yako?
Ndio kabla hapo sijawahi kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa Mungu tu.
Mm.
Nikusali, nikusali, nikusali. Nilikuwa siyajui hayo mambo kabisa.
Mm.
Nilikuwa siyajui.
Mhm.
Tumeenda kwa mganga, mganga akaniambiaje, kuna dawa nakupa uzichanganye. Hizi utaenda kuogea mjini saa 8 mchana, jua likiwa linawaka. Hakikisha unaenda kuzioga. Usikose dawa kuchanganya hata moja, dawa zilikuwa 5. Zina majina tofauti tofauti. Kuna bidi nichanganye zile dawa afu nichanganye kwenye maji, nioge, niende pale nikiwa uchi. Lengo la mganga ananiambia nikichanganya zile dawa kwenye maji vizuri zote, sionekani, naoga tu, sionekani. Nakuwa tu, yani sionekani, watu wanakuwa wanapita na shughuli zao wanapita. Kweli nikakubali, siku inayofuata nikajiandaa vizuri kwa sababu nilikuwa nataka utajiri, nilikuwa na hamu ya utajiri.
Mm.
Niliuchoka umaskini.
Mm.
Nikajiandaa asubuhi, tukachanganya hayo maji.
Mm. Mm.
Ilipofika mida ya saa 7:30, rafiki yangu akanisindikiza tu vizuri, yeye akakaa amekaa sehemu.
Mm. Mm.
Kweli nikawa uchi vile vile.
Yaani upo uchi kabisa.
Uchi.
Mm.
Uchi na kindoo changu na dawa zangu 5 hizo ambazo alinipa mganga.
Ambapo hapo sasa inatakiwa uoge sehemu gani?
Mjini kabisa wanapopita watu kwenye kati kati.
Na unakuwa uchi.
Unakuwa uchi. Mganga alisema ukichanganya hizo dawa vizuri hauonekani.
Na wewe ulikuwa upo katika hali gani ya uoga au unaona tu kawaida kwamba uonekani kweli? Ulikuwa uogopi kidogo kwamba pengine watu wananiona?
Mwanzo niliogopa, ila kwa kusema nilikuwa nataka utajiri, ikabidi nichukue ujasiri hivyo hivyo.
Mm.
Ikabidi nichukue utajiri, yani nichukue ule ujasiri wa mimi kutaka kuwa tajiri siku moja. Maana aliniambia nikifanya hivyo nitakuwa tajiri.
Na labda wewe ulivyokuwa unaangalia watu ulikuwa unaona kweli hawakuoni?
Sasa mimi nilikosea masharti kwa sababu nilikosea kuchanganya dawa moja ambayo ilisahaulika nyumbani.
Mm.
Nilichanganya 4, hiyo 5 sikuchanganya.
Mm.
Katika hali ya kuchanganya zile, kumbe watu wananiona. Sasa nimekaa naoga, watu wanaanza kuniangalia. Ha. Mbona mganga alisema hata niona?
Mm.
Watu wananiangalia. Huyu akipita nasimama. Watu nikashangaa msongamano wa watu umesimama sehemu moja wananitazama mimi.
Mm.
Nikasema jamani, kwani kuna nini?
Mm. Mm.
Rafiki yangu naye nikamuuliza rafiki yangu unaniona? Akasema nakuona.
Mm.
He? Nikashangaa.
Mm. Mm.
Nikasema Mungu wangu.
Eh.
Kilichobaki ikabidi tu nikimbie, watu wakaanza kunikimbiza mwizi. Mwanga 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 mwanga, wenye machupa wananipiga, wenye mayai wananipiga, wananikimbiza vibaya mno. Na mimi nikawa nakimbia, nasema hapa nimeakanyaga. Ikabidi niende nyumbani kwanza nitulize akili. Nikasema Mungu wangu, hichi kilichonitokea ni nini? Nafika nyumbani ndo nakutana na hiyo dawa moja ambayo nilisahau.
Yeah.
Nikarudi kwa mganga. Nikamwambia mganga, mbona nimeenda na nimeonekana, kuna shida gani? Mganga akaniambia, wewe mbona ulikosea, ulikosea kuchanganya dawa moja ulisahau. Hiyo ndio kilichosababisha mpaka ukaonekana. Kwa hapo umeshakosea masharti, huwezi kunanilia, huwezi kutajirika tena. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilinitia aibu. Kilinitia aibu mpaka nikasema jamani, vitu vingine hata kama unataka kutajirika, vitu vingine hapana.
Na wewe unaona mpaka ukakosea, yani mpaka ukakosea dawa kuchanganya, ulihisi ni kwamba ni mganga amefanya ushindwe au ulihisi tu ni bahati mbaya ilitokea?
Kwa sababu sikumchukulia mganga maanani. Sikuhisi kama si ni mganga amesema nishinde. Yaani nilihisi ni kama ni uzembe wangu mimi mwenyewe. Sababu ulikuwa na ile pupa ya kutaka kufanikiwa. Unajikuta unafanya vitu kwa haraka haraka, unasema mimi leo naenda kufanikiwa. Jioni ya leo nitakuwa namiliki kitu fulani. Jioni ya leo sitalala njaa, nitakuwa na hela, nitakuwa na kila kitu. Lakini kumbe ndio hivyo, unajikuta unasahau vitu vingine, unaacha nyuma, unafuatilia vitu vingine ambavyo sio vya msingi.
Na labda rafiki yako kwa sasa hivi yupo katika maisha, yani yupo katika hali gani ya kimaisha? Bado yupo katika utajiri au ni kwamba hana tena ule utajiri?
Rafiki yangu ana utajiri kwa sababu mpaka amekuja kijijini amenivutia mimi kufanya vitu ambavyo alifanya yeye. Maana masharti yeye aliyapatia. Mimi ambacho nilikosea nilikosea. Yeye mpaka saizi anamiliki maduka matatu, ana nyumba mbili, anamiliki gari. Rafiki yangu.
Na labda sasa wewe baada ya kuwa umeshindwa, baada ya kuwa ndo hivyo umebaki na aibu, upo unataka tena kurudi huko au ndio basi tena hutaki tena kurudi tena huko?
Hapana, siwezi kutaka kurudi huko sababu huenda masharti niliopewa yalikuwa ni mepesi zaidi na nikirudi nitakayoyapewa. Kwa hiyo mimi niliona tu bora niachane na hayo mambo, nishughulishe kwenye kazi zingine ambazo zitanipatia utajiri wa taratibu taratibu, maana mambo mengine yanakudhalilisha, afu mwisho wa siku unakuja kuishia sehemu mbaya.
Labda katika kupiga story na rafiki yako na yeye ameshafanikiwa, alishawahi yeye anakuambia labda na yeye alipewa hayo masharti ya kuoga uchi au inakuwa?
Yeye alipewa masharti mengine kabisa.
Alipewa masharti mengine. Masharti gani?
Yeye alipofika aliambiwa alete kuku mweupe, akaambiwa alete mbuzi mweupe na ng'ombe asiye na madoa mweupe.
Aha, sawa. Na labda yeye kwa sasa hivi rafiki yako mkionana anakushauri nini? Anakushauri kwamba uendelee na hicho ambacho ulitaka kukifanya au yeye anakushauri nini?
Tukionana yeye ananicheka tu. Ananiambia kwamba nilifeli kimaisha kwa sababu ya uoga wangu na sababu ya kutokuwa makini. Kwa hiyo mwisho wa siku ananicheka, ananicheka. Huwa anajaribu tena kunishauri kwamba turudie kule, lakini mwisho wa siku mimi huwa nakataa. Nasema hamna. Mambo yaliyotokea yamenizalilisha, yaliniharibu kabisa akili yangu. Nilijiona kama ni mtu ambaye nisiyefaa kupitia mambo aliyonipata.
Mtazamaji wangu, nadhani kuna kitu ambacho utakuwa unakipata. Binti ambaye unamuona ni binti ambaye amepitia changamoto kubwa katika maisha. Kama alivyosimulia, kuna changamoto alipitia kupitia mchungaji, baadaye akaenda kwa mganga, ya mwisho wa siku yametokea ya kutokea. Labda sasa tukirudi kwenye upande wa yule mchungaji ambaye alikufanyia kitendo cha kinyama, lakini bahati, tuseme sijui ni bahati nzuri. Kwanza ule mtoto wewe unamuonaje? Unaona kama ni bahati nzuri au unamchukulia mtoto kama ni mkosi?
Mtoto alitokea katika wakati ambao mimi sikutarajia kabisa. Kwanza nilikuwa binti mdogo, nilikuwa siwezi kujitafuta nimlee. Kwa hiyo niliona kama ni mkosi.
Uliona mkosi.
Kwa sababu maisha yalikuja yakabadilika ghafla, akawa ni magumu. Sielewi nifanye hiki, sielewi nifanye hiki. Mtoto atataka hiki unashindwa kumpa, atataka hiki unashindwa kumnunulia. Kwa hiyo nilijikuta nina wakati sana mgumu. Nikahisi kama ameniharibia sana maisha.
Labda sasa mtoto kwa sasa hivi umemwambia kama baba yake ni nani?
Mtoto saizi bado ni mdogo.
Bado ni mdogo.
Bado ni mdogo, hata hajielewi, hata nikisema hawezi akanielewa bado. Labda akifika katika umri fulani unaweza kumsimulia kinachoendelea.
Na labda sasa baba wa mtoto ambaye ni yule anajua kama wewe una mtoto kwa, ana mtoto kwako?
Anajua kwa sababu ilikuwa ni kijiji kile kile. Anajua.
Na yeye anasemaje yani kuhusu mtoto, kwamba yeye anasemaje kwamba amekubali ni mtoto wake au anakataa inakuwa?
Alikubali, ila hakutaka kwamba taarifa ya kwamba yule mtoto ni wake isambae kijijini, kwa sababu yeye ni mtu mkubwa, ni mtu ambaye ni mchungaji. Kwa hiyo tutamharibia na nili tutamharibia muonekano wake katika kijiji hicho.
Kwa akataka mtoto atakuwa anamhudumia taratibu taratibu, ila hataki watu wajue kwamba yule mtoto ni wake. Kwa hiyo tufoji kijana yeyote kwamba tusingizie mtoto ni wake, ila sio yeye. Yeye na familia yake ndio alichokubaliana, ndio akaja kuongea na kwenye familia yetu.
Na labda anafanya hivyo kwamba alisema atakuwa anamhudumia kidogo kidogo kwa asili. Je, kweli anahudumia?
Kuhudumia ndio ahudumii, sababu mke wake naye ndio mtu mwenye roho mbaya, ni mkali. Kwa hiyo naye anafanya maisha yawe magumu. Akitaka tu kuhudumia kidogo tayari ashakuja juu. Akitaka kuhudumia tayari kidogo ashakuja juu. Kwa hiyo ndio maana ikanikuta mimi nikapitia wakati mgumu, ndio maana nikashawishika hata kwenda mjini, kwenda kujitafuta ili nipate chochote kitu, lakini ndio hivyo sikuambulia chochote. Nikaambulia tu kudharaulika na kuaibika kwa watu.
Mtazamaji wangu, nadhani unaweza ukawa kuna kitu ambacho unakipata kupitia story ambayo ya dada ambaye unamwona hapa. Ni changamoto nzito sana ni amepitia, na changamoto maisha yake bado hayajakaa sawa. Labda sasa wewe umeenda kwa mganga umeshindwa, mchungaji amekufanyia hivyo, labda ni nini sasa ambacho unakifanya ili kujikimu wewe na kumlisha mtoto wako, kwamba ni nini ambacho unafanya?
Sasa kuna kipindi nilienda kufanya kazi za ndani. Nilivyoenda kufanya kazi za ndani, nilifanya kama mwezi hivi. Kufanya mwezi nikasikia mtoto anaumwa. Ikabidi nirudi kijijini kwa ajili ya kumchunguza mtoto. Nirudi na kihela kidogo. Kwenye huko kazi nilikokuwa nafanya, nilienda kufanya kazi Kigoma huko. Walikuwa wananilipa 30,000 kwa mwezi. Kwa hivyo nilipa hiyo hela, nyingine nikamtibia mtoto, nyingine nikaa nimebakiza. Kwa saizi napika vitumbua na maandazi, natembeza mtaani ili nijikimu kimaisha kwa ajili ya kumlisha mimi na mwanangu.
Na labda yule rafiki yako anavyozidi kukufuata, huoni kuna siku anaweza akakushawishi tena ukarudi kwa mganga, kwa sababu maisha yako ndo kama hivyo, mtoto anakutegemea, mambo hayaendi sawa, kwamba kuna siku unaweza ukamkubali tena yule rafiki yako tena ukarudi kwa yule mganga?
Kumkubali hapana, siwezi. Kwa sababu ishanikuta ya mwanzoni. Mambo yashanikuta. Jambo likikuta hutakiwi kurudia ile la nyuma. Sababu unaweza ukapata ukasema lile la mwanzo nilipewa lilikuwa ni jaribu ambalo naweza likakusaidia, lakini mwisho wa siku utaenda kupewa lingine zaidi, mshangaa likakudhalilisha zaidi. Kwa hiyo nilijifunza kutokana na ile tukio lilonikuta la mwanzoni. Kwa sababu ile ni dharau, ni kuaibishwa kukubwa. Unategemea upate kitu hiki, kumbe kinakutokea kitu hiki, alafu umedhalilishwa mbele za watu ukiwa uchi. Hilo sio jambo zuri. Kwa hiyo ile jambo liniharibu kisaikolojia. Nikajikuta hapana, mambo ya waganga sitaki tena. Nikajikuta nataka tu kuendelea na mambo mengine, nitulie, kama nitafanya shughuli ndogo ndogo sawa, nitaingiza 100, 200, 300, hizo zitanisaidia. Kama nitakula mboga za majani, kama nitakula ugali inatosha. Sitaki kupata mambo makubwa tena. Kama ni utajiri nitapata taratibu taratibu.
Unaamini una ndoto za kuja kufanikiwa, kwamba kupitia biashara unazozifanya unaamini utakuwa tajiri?
Nitakuwa tajiri ndio, na imani hiyo. Kwa sababu gani? Kitu ambacho nakidunduliza kidogo kidogo, ukikitumia kwa akili, mwisho wa siku kitajizaa. Kishajizaa bado kitakuwa kikubwa. Kishakuwa kikubwa, imana utafanya malengo makubwa ambayo yatakusaidia kimaisha, ambayo utaweza kufanya mambo makubwa ambayo watu wengine hawawezi kuyatarajia. Kupitia msaada wa Mungu. Lakini
kupitia msaada wa Mungu. Ni maneno yake kwamba kupitia msaada wa Mungu kila kitu kitawezekana. Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Kubwa zaidi ni kukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza, halafu kama una maoni yote utashuka hapo utakomenti maoni na sisi tutapitia. Chao mpaka wakati mwingine.